Wapenzi wangu wote hawakutaka kujulikana, ni maneno ya Millard Ayo, ambapo mtangazaji huyo nguli hapa Tanzania amenukuliwa Millard Ayo, mtangazaji mkubwa Tanzania, akisema kuwa girlfriend zake wote hawakutaka kuwa public, hawakutaka kujulikana. Kwa mjibu wa Millard Ayo ambao alikuwa anajibu kwamba kwa hivi siku za karibuni hatujawahi kumuona akihusishwa na wanawake tofauti tofauti, huku akidai kwamba yeye kwa mara ya kwanza aliweza kumpata mwanamke ambaye alikuwa ni wa pwani, na hivyo yeye hakutaka aweze kujulikana. Lakini baada ya kuulizwa swali kuhusiana na Mena Ali, basi aliweza kudai kwamba yeye atakuja kuliweka sawa siku nyingine, lakini kiufupi ni kwamba yeye wapenzi wake wote ambao alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano yake hawakutaka mahusiano yao yawe public, yani yajulikane, kwa kuwa wengi hawakuamini kwamba wakijulikana basi inakuwa ni shida. Ndio maana hatujawahi kumuona akiwa na mpenzi ambaye yupo jirani, huku ikiwa inaeleza kwamba Millard Ayo kwa sasa ameshaoa, ana mke, lakini haieleweki ni mwanamke gani ambaye amemuoa, kwa kuwa hajawahi kuonyesha kwamba ni ana mpenzi, huku wengi wakiwa wanadai kwamba huenda Millard Ayo kuna kitu ambacho anakificha nyuma ya pazia, kwa kuwa sio rahisi msanii mtangazaji mkubwa kama Millard Ayo ashindwe kuonyesha mpenzi wake, wakati wapo tu watangazaji wengine wadogo chipukizi ambao tunaona tu baada ya muda fulani ametangaza mpenzi wake, anamweka mtandaoni na wengi wengi wakawa wanajua kwamba huyu ni mpenzi wa Millard Ayo. Lakini kwa upande wake yeye anadai kwamba kitu ambacho kilimfanya wasijue kwamba ana mpenzi au hana ni kwamba girlfriend zake wote wake hawakutaka kujulikana, yani wakataka kuweka public kwamba wana mahusiano na yeye, na ndio maana hakuweza kujulikana. Aliweza kuzungumza Millard Ayo ambaye ni mtangazaji mkubwa kutoka hapa Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa Ayo TV na millardayo.com ambaye anafanya kazi kunako Clouds Media, lakini kwa sasa yameweza kujizolea umaarufu kutokana na kuonyesha njia nzuri kwa vijana wengi ambao wanachipukia kwenye tasnia ya utangazaji, lakini na masuala ya ujasiriamali kuhusiana na masuala ya media, kwa kuwa yeye ndiye alikuwa kijana mdogo kabisa kuweza kuingia huko.